Ingawa wiki ya kimataifa ya unyonyeshaji maziwa ya mama inafikia tamati leo Agosti 7, lakini elimu kuhusu swala hili muhimu kwa ustawi wa binadamu ni elimu endelevu, kwani kila wakati mahali fulani duniani anapatikana mama mpya. Kama ulivyodokeza, mada yetu kwa kina leo inatoka Dar es Salaam, Tanzania, katika hospitali yenye historia ya zaidi ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwake, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Wa kwanza kuzungumza ni afisa muuguzi anayewapokea wanawake wajawazito na wanaonyonyesha.
Kwa majina naitwa Selina Sylvester Lupipa, ni afisa muuguzi, nafanya kazi Hospitali ya Taifa Muhimbili, wodi ya watoto wachanga. Tunakutana na wamama ambao wananyonyesha, lakini wanakuwa na imani zao kutoka walikotoka kwamba mimi siruhusiwi kufanya, yani siwezi kufanya kunyonyesha mtoto au kukamua maziwa kumlisha mtoto kwa sababu na ugonjwa labda kama wa kisukari au shinikizo la damu. Kwa hiyo anaamini kwamba akimnyonyesha mtoto akiwa na magonjwa kama hayo ataumia zaidi, au kama ni presha au shinikizo la damu litaongezeka, itakuwa inapanda badala ya kukaa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tunawashauri kwamba akiwa na ugonjwa wa kisukari au akiwa na ugonjwa wa shinikizo la damu kama presha hiyo, ananyonyesha kama kawaida. Kama ni mtoto ni mchanga, njiti, anapaswa kukamua maziwa au kumnyonyesha kama tunavyomwelekeza kwa kutumia maziwa yake kama kawaida. Huwa wanatuambia kwamba walipotokea, kama ni nyumbani, waliambiwa wakiwa na ugonjwa kama hizo hawatakiwi kunyonyesha, watumie maziwa ya kopo. Kwa hiyo tunapenda kuwashauri na huwa tunawashauri zaidi na zaidi kwamba akikamua maziwa au akimnyonyesha mtoto kwa kutumia ziwa la mama yake hawezi sukari ikapanda au presha ikaongezeka kwa sababu ya unyonyeshaji.
Mama mmoja hapa amempakata mtoto wake mchanga ambaye alizaliwa kabla ya wakati, lakini anaendelea vizuri sana. Recho Chalo, kabla ya kujifungua aligundulika kuwa ana ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu na pumu. Mama huyu anathibitisha yaliyosemwa na afisa muuguzi hapo awali kuwa licha ya changamoto za kiafya za mama kuangaliwa kwa ukaribu, lakini pia kipaumbele kinaelekezwa katika kuhakikisha mtoto ananyonya maziwa ya mama angalau miezi 6 ya mwanzo.
Walikuwa wananiambia kutokana na tatizo langu nijitahidi tu nikamnyonyeshe mtoto asije akapata manjano. Kwa hiyo nikawa natoka kule room 33 naenda 37 kwenda kunyonyesha mtoto. Mwingine alikuwa ananiambia nizingatie kunywa dawa zangu za kisukari pamoja na za pressure. Ili nisije nikapata tatizo lingine tena kubwa kuliko ile niliokuwa nayo sasa hivi.
Lakini kuna sababu gani hasa ya kuhangaika hivi ikiwa pia kuna maziwa ya wanyama kama ng'ombe? Grace Muhando ni mmoja wa maafisa lishe wa hospitali ya Muhimbili, analifafanua hilo kitaalamu.
Maziwa ya mama ni bora zaidi kuliko maziwa ya ng'ombe kwa sababu maziwa ya mama yana antibodies au ulinzi ambazo ni kinga zinamzuia mtoto kupata magonjwa wakati wa udogo mpaka miaka 2. Maziwa ya mama yana madini na vitamins nyingi ambazo zinasaidia katika kuimarisha ulinzi kwa mtoto na ukuaji kwa ujumla. Maziwa ya mama yana mafuta omega 3 ambayo ni nzuri kwa uendelevu wa ubongo pamoja na macho kwa mtoto mdogo. Na maziwa ya mama yana maji ya kutosha ambayo hatuhitaji kumpa tena maji mtoto huyo wakati ananyonya. Kwa hiyo ya ng'ombe hayana, yana madini mengi, yana protini nyingi na yanahitaji maji mengine ya ziada ili mtoto aweze kupata kwa mmeng'enyo zaidi.
Tukielekea tamati, vipi kuhusu lishe ya mama mwenyewe? Afisa lishe Grace Muhando anatoa ushauri.
Mama ninamshauri mama mnyonyeshaji aweze kula vyakula mbalimbali na salama ili aweze kuzalisha maziwa vizuri, na pia anywe maji ya kutosha ili asiwe anakaukiwa maji, kwa sababu maziwa yanatengenezwa maji na chakula. Kwa hiyo bila maji atapata changamoto ya kukaukiwa mwilini. Na pia mama anatakiwa afanye mazoezi ili kuweza kuimarisha mzunguko wa damu. Pale anafanya mazoezi na uchovu pia utatoka. Anatakiwa apumzike vya kutosha ili aweze kufanya nini? Kuondoa uchovu na stress, kwa sababu usipopumzika ubongo utaacha kazi yake kutoa vichocheo ili kuzalisha maziwa kutosha.